Yeye ni mtoa chema. Nimeweka na andiko la Yakobo 1 mstari wa 17. Yeye ni Mungu anatoa vyema kwa watoto, kwa watu wake. Yakobo 1:17. Yaani kila kilichotoka kutoka kwa Mungu wa mianga ni kitu chema. Lakini tusome Mwanzo sura ya kwanza 31. Tuanze na Mwingereza. Mwanzo 1:31, baadaye Mswahili.
Mwanzo moja ngapi?
31, 31.
Genesis chapter 1 verse 31 says, God saw all that he had made, and it was very good. And there was everything. Okay, let me start.
Yeah.
God saw that he had made, and it was very good. And there was evening, and there was morning, the sixth day.
Asante. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni na asubuhi siku ya sita. Maanake Mungu ni muumba mambo mema mazuri. Ndoa sio tatizo, ndoa ni chema, ni kitu chema Mungu ameanzisha yeye. Lakini pia nimeandika pa Mungu, ndoa ni baraka. Ndoa ni baraka. Kitabu cha Mwanzo sura 28. Soma Mrundi. 1:28.
Mwanzo
1:28.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Maze Imana irabahezagira iti nimurondoke mugwire mwuzure isi muyiganze mugabe amafi yo mu kiyaga n'ibiguruka mu kirere n'ibifise ubugingo byose bigendagenda ku isi. Amen.
Soma mstari wa 27.
Nimesoma.
Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Amen.
Unaona aliwaumba mwanamke na mwanaume, na alipowaumba sasa, ule mstari wa 10 wa 28, ndipo Mungu akawabarikia na akawaambia wafanye nini jamani? Wakazaane. Maana yake ni kwamba ndoa ilipata baraka kutoka kwa Mungu. Ni tendo la kubarikiwa na Mungu. Ndoa si laana, ndoa si matatizo kama wanavyotafsiri watu wengine. Ndoa ni mbaraka, na ndio maana akawaambia, akawabarikia waende wakazaane, wakaongezeka, wakaijaza dunia. Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni vizuri kutafsiri kuwasaidia watu ambao wanafikiria kwamba ndoa ni kitu, ni tatizo, ni shida. Hapana, ndoa sio tatizo, ndoa ni baraka kubwa sana. Mungu ameweka ndoa kama kitu kizuri sana. Sasa tuendelee mbele kidogo. Bado mnanisikiliza? Tunaenda pamoja? Katika mambo haya ya ndoa sasa kinahitajika nini kwa pamoja sisi sote? Kuna mambo mawili ambayo ni muhimu sana. Kwa sababu ndoa inatoka kwa Mungu na mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na ndio alianzisha kitu chenye baraka. Kinahitajika nini? Andiko la Biblia katika Waebrania 13 mstari wa 4, Mswahili hebu tusomee. Kinachohitajika ni kujibu hilo swali. Waebrania 13 mstari wa 4.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Msiwe na tabia.
Inatosha hiyo tu.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, kwa sababu ndoa ni kitu kizuri na kinatoka kwa Mungu. Kumbe kuna agizo hapa kwamba wote tuiheshimu ndoa yetu. Na nilikuwa nikifundisha vijana, nilikuwa nawaambia kuheshimu ndoa yako maana yake, na hata ameandika pale malazi yawe safi. Kwa lugha nyingine, tendo la ndoa safi, anazungumza hapo. Ndio maana amezungumza hapo kwamba waasherati, maana Mungu hatawahukumia adhabu waasherati wote na wazinzi wote. Kwa maneno mengine, kuheshimu ndoa maana yake ni kumheshimu yule mke wako, mwenzi wako peke yake, kutokutoa mwili wako kwa mwanamume mwingine ambaye hukubaliana naye, au kutoa mwili wako kwa mwanamke mwingine ambaye sio mke wako. Ndio maana ya kuheshimu ndoa, iheshimu na watu wote. Maana yake mtu aheshimu ndoa yake. Nimezungumza tayari huko nyuma, ikiwa mwanamume anaanza kutafuta wanawake wengine nje ya mke wake, anadharau ile ndoa, anaibeza ile ndoa, anaona kama ni kitu ovyo ovyo. Kwa hiyo anaweza kutafuta leo, kesho ana Mwajuma, kesho kutwa na Asha, kesho kutwa na wale Warundi walitajwa hapa wa kesho na yule na kesho kutwa na yule na kesho kutwa. Hiyo sio mpango wa Mungu. Hiyo sio mpango wa Mungu. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Na hapa amezungumza na malazi yawe safi. Hebu Kirundi inasemaje hapo? Malazi yawe safi inasema nini?
Kirundi panasema umubano w'ababiranye niwubahwe na bose, kandi uburiri bwabo bwoye guhumanywa, kuko abashakanyi n'abasambanyi Imana izobacira kwiteka. Amen.
Kitanda chao kisinajisiwe.
Mrundi amesema safi sana hiyo, kuliko Mswahili anasema malazi yawe safi. Malazi gani? Kitanda kiwe kisafi. Na maana yake ni kwamba katika kitanda kile haruhusiwi mwanamume mwingine au mwanamke mwingine nje ya ndoa, kwa sababu ndoa sasa inatoka kwa Mungu na ni baraka. Ndio maana tunahitaji sisi sote kuiheshimu ndoa. Mwanamume anapoanza kutafuta wanawake wengine kulala nao, hiyo ni kudhalilisha ndoa yake, haheshimu kitanda chake. Bulili, nilisikia bulili unaitwa, hata lugha yangu inazungumza bulili. Mulili. Ubulili. Mimi nazungumza elo ya Kisukuma ubulili, lakini uburiri. Ala. Hivyo hivyo. Maanake kitanda kinaheshimika. Haruhusiwi mwanamume mwingine au mwanamke mwingine katika kitanda hicho cha watu wawili walio katika ndoa. Kwa hiyo tunapozungumza ndoa ni kitu kiliumbwa na Mungu na kiheshimike, ina maana basi hairuhusiwi wote tuiheshimu ndoa yetu. Na nimesema maneno haya mara nyingi sana wakati nilikuwa nafunga ndoa kwa vijana, nasema we bwana, umeomba Mungu na umetuambia huyu dada ndio mkeo, umepata msichana ndio unayemuona, basi ni huyo tu, tusisikie tena kuna mwingine. Na wewe kijana ni vile vile, na wewe msichana vile vile, mwanamume mwingine asikuguse, ni huyo tu, tusisikie mwingine. Kufanya hivyo ni uasherati, ndio maana imeandikwa pale, maana Mungu atawahukumia adhabu waasherati wote na wazinzi wote katika jehanamu ya milele. Maana yake anakasirika mambo kama hayo, hataki kukubana na hayo. Sasa hebu fikiria kama Mungu anakasirika tu uasherati ndani ya ndoa, yaani huyu anaenda kwa mume mwingine, huyu anaenda kwa mke mwingine, sembuse ushoka. Ushoka ndio kumchokoza Mungu hasa. Na kwa sababu ya kufanya hayo ndio maana Mungu alikasirika wakati wa Sodoma na Gomora, akaichoma ile miji kwa sababu ya ile roho ya Sodoma. Mpaka inaandikwa moto na kiberiti kilinyesha katika Sodoma na Gomora, kilisagika mpaka pale ikatokea bahari. Maana yake ni kwamba yani haikutosha tu watu wachomeke, lakini na maji yatokee pale ambayo ni Dead Sea. Na mpaka leo iko pale ile bahari iliyokufa. Kila kitu kikiingia ndani ya ile Dead Sea kinakufa. Maana yake bado kinakumbusha hasira ya Mungu juu ya ubaya huo ambao Mungu hataki hapendi hata kidogo kuona. Kwa hiyo inahitajika sasa sisi wote wanandoa kuheshimu ndoa zetu. Amina. Hiyo ni inahitajika ya kwanza.
Na hii inahusu wanandoa wote, mme na mke, mataifa yote, makabila yote, rangi zote. Haisemi sasa kwa sababu sisi kwetu Bwana, mimi siwezi, baba yangu ananiambia, babu yangu ananiambia, mimi kuna mwanamke mmoja haiwezekani, lazima niwe na mke mwingine. Hiyo ni upagani, ile ni mila, sio neno la Mungu mwenye kulianzisha ndoa. Haya ni mambo ya ukabila, ya kabila, sio neno la Mungu. Maana Mungu mwenye kuanzisha ndoa anasisitiza hiyo, anapanga hiyo. Tuheshimu hiyo, tumheshimu yeye anaposema kwamba ndoa na iheshimike na watu wote. Lakini jambo la pili kinahitajika ndoa, kwa sababu ilianzishwa na Mungu na ni baraka na ni kitu cha kizuri na kinahitajika pia kuthaminiwa. Yaani sisi sote tuthamini ndoa zetu. Unaithamini ndoa yako, unaiheshimu ndoa yako, unaiheshimu ndoa yako, unaithamini ndoa yako. Sisi sote tunahitaji kuthamini ndoa zetu. Jamani, sawa sawa, tuko pamoja? Kwa sababu Mungu hakubaliana hiyo kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa. Hiyo lazima watu wote tuheshimu ndoa zetu. Naweza nikaendelea bado kidogo. Haya, ndoa inahusu watu watatu. Wanaandika, mwandike. Ndoa inahusu watu watatu. Wa kwanza mume, mke, lakini juu yake Mungu. Mungu yuko hapa mwenye kuanzisha ndoa. Upande huu wa kushoto kuna mke, upande huu wa kulia kuna mume. Ndio. Na mara nyingine kama ningekuwa na ubao ningechora ile kama msonge hivi. Kama msonge hivi. Halafu naweka kama nyumba ya msonge hivi. Pale juu ni Mungu, upande huu ni mume na upande huu ni mke. Mungu, kwa maana nyingine nasema hivi, Mungu akipewa nafasi katika ndoa, yeye atasababisha upendo, amani, furaha katika ndoa. Uhusiano wetu mzuri na Mungu utasababisha pia uhusiano safi na mzuri katika ndoa. Ukikuta ndoa zinapata matatizo mengi, wewe chunguza tu. Hata baadaye wakati mwingine unaona kuna misukosuko, watu wanagombana na nini. Kwanza mahusiano ya wanandoa na Mungu wao ni tatizo. Kwa hiyo nataka kusema ndugu zangu, kama mnataka kuwa naona ndoa nzuri, msisahau mwenye kusababisha furaha katika ndoa ni Mungu. Pesa haitasaidia, elimu haisaidii, vyeo havitaweza kusaidia, magari hatafikia. Kuna watu wanakataa hata kulala kwenye kitanda kwa sababu amani imekosekana. Mtu anachoma hata gari kwa sababu hakuna amani, hakuna hata furaha ya kupanda. Gari iko pale, mwingine anasema afadhali nitembee hata kwa mguu, siwezi kukaa na wewe kwenye hiyo gari. Si kumeharibika mambo. Kwa hiyo vitu vya dunia sio msingi wa furaha ya ndoa, ni kujidanganya. Ingawa ni kweli vina mchango, lakini ukweli ni kwamba msingi wa mafanikio na baraka ya ndoa ni Mungu kwanza. Akiwa yuko anatawala katika maisha ya hawa watu, atasababisha furaha na hiyo katika ndoa. Tena utakuta mna furaha hata kama hamna, mnalala na njaa, hata kama pesa hakuna. Anasababisha ile amani, anasababisha furaha, mnaelewano mazuri. Si tumeona jameni, watu walipoacha Mungu na vitu vikaja nyumbani, mapesa yakaja na magari yakaja, si ndio vilikuwa chanzo cha mafarakano? Yaani mtu anaanza kufikiri afadhali hata tulipokuwa hatuna kitu, si ndio? Wanawake unakuta nasikia anasema afadhali ninaomba Mungu hata ile gari hilo liungue huko, maana sasa limechukua mbadala wa maisha yao nyumbani. Maana yake ni kwamba solution, amani katika ndoa na furaha katika ndoa haitengenezwi na vitu. Ndoa inahusu watu wangapi jamani? Nimesema wa kwanza ni nani? Alianzisha ndoa akiwa hapo juu, kushoto ni mwanamume, kulia ni mwanamke. Sasa Mungu akiwa hapo katikati, jameni, mna furaha.
Kwa hiyo mahusiano yenu na Mungu yatasababisha furaha katika nyumba. Mmoja akianza kuzooteka katika mambo ya Mungu, ndio hapo shida zinatokea. Ndio haya nimesema tayari, mnayo kazi sana wa mama. Unaomba Mungu kama kuna jambo la kuombea, unakesha, unaombea huyu mwanamume wako huyu ambaye ni mpenzi wako kabisa, Mungu amshike, atawale maisha yake. Maana akianza kuacha Mungu, hapo ndio shida inazaliwa. Shida inazaliwa. Anaanza kukuona hufai, anaanza kuona umezeeka, anaanza kuona hupendezi, anaanza kutafuta wanawake wengine huko barabarani, na wazuri hawawezi kuisha dunia hii. Kila siku wanazaliwa, kila leo Mungu anafyatua watu warembo tu kabisa. Lakini mtu akiwa na Mungu, huwa tunaita ana governor inayo anapotaka kwenda hivyo, wewe unataka kwenda wapi? Rudi hapa. Speed governor. Ni kama inampa kuwa na stamina ya kutokupelekwa huku na huku, ya kitoka mawimbi anasema, lakini mimi nimeokoka, mimi ni Mkristo, mambo haya hayakubaliki. Inakuwa governor katika maisha yake kwa sababu Mungu anayatawala maisha yake. Amina. Kwa hiyo ndoa, ndugu zangu, inahusu mambo haya. Na mimi ningetaka kusema kwa nyinyi wanaume wachache mlioko hapa, wewe ni kichwa cha nyumba. Nitazungumza huko baadaye, naelekea huko. Naelekea huko, tutazungumza kidogo majukumu haya na majukumu haya, kama hamtakuwa mmechoka. Kama hamtakuwa mmechoka. Nitajaribu tutafika huko. Lakini ni kweli kwamba mwanamume una mchango pia kwa ajili ya familia yako. Ya familia yako. Kwa sababu wewe ndio kichwa cha nyumba. Ukianza wewe kutetereka, basi mambo yanaharibika. Mambo yanaharibika. Kuna wakati fulani nilizungumza na wanaume, nikawaonyesha jinsi ambavyo mwanamume anao mchango mkubwa. Yeye anaitwa ndio mchungaji wa familia. Wewe ndio pastor wa kanisa lako la nyumbani. Mshirika wako namba 1 mke wako. Mshirika wako namba 2 watoto wako. Ndio maana hata Paulo anaandika na kanisa lililoko nyumbani mwa kina nani. So ukisoma barua zake anaandika hivyo. Ukisoma Warumi anasema hivyo, msalimieni fulani, mfanyeni fulani, anataja mtu mmoja mmoja, halafu anasema na kanisa lililoko nyumbani mwake. Kanisa hilo la nyumbani mwake ni familia, ni kanisa. Na mimi nimekuwa nikisema kwamba kanisa linaanza katika familia za Wakristo. Na sasa lianza ile ni kanisa moja na pale ni kanisa moja. Haya makanisa yakiunganika katika ibada ya kanisa lote, mambo yanakaa vizuri. Kwa sababu nani mchungaji wa familia ile? Ni baba wa nyumba. Mchungaji msaidizi ni nani? Mkewe. Ndio assistant pastor wako kuchunga hilo kanisa, kuchunga watoto wenu. Jamani, Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo mna mchango mkubwa kuhakikisha mambo yanakaa sawa sawa. Tuendelee kidogo tuone. Mnaniruhusu tuendelee kidogo? Ninazungumza juu ya uhusiano. Uhusiano wetu mbaya na Mungu husababisha shida katika mahusiano yetu katika ndoa. Ya, ule mstari wa 3. Mwingereza tusomee, alafu Mnyarwanda au Mnyarwanda kama yuko tayari aanze, baadaye Mwingereza. Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa 3. Mstari wa 3 tu.
Ariko ndashaka yuko mumenya ko umutwe w'umugabo wese ari Kristo, kandi ko umutwe w'umugore ari umugabo we, kandi ko umutwe wa Kristo ari Imana.
Basi unaona order hapo, unakuta ni order, yani utaratibu. Hapo imewekwa order, is order, utaratibu, mpangilio umewekwa pale. Hebu tusome Mwingereza 11:3, alafu mstari utamalizia.
First Corinthians 11:3 says, But I want you to realize that the head of every man is Christ, and the head of every woman is a man, and the head of Christ is God. Amen.
Hapo ni oda, ni utaratibu umewekwa. Ni utaratibu umefanya nini jameni? Umewekwa. Anasema nataka mjue kichwa cha kila mwanaume ni nani jameni? Kristo. Kwa hiyo mwanaume hata angejifanya namna gani, juu yake kuna Kristo jamani. Sisi wanaume mkubwa wetu huku juu ni Yesu. Ingawa na dada ameokoka naye Yesu ni msaada wake na amemwokoa na amemsamehe dhambi, lakini katika oda ya kifamilia yeye hawajibiki moja kwa moja kwa Yesu kifamilia. Kama mambo mengine ya uzima wa milele ni sawa sawa, lakini kifamilia oda, mtu anayewajibika mbele ya Mungu ni mme. Kichwa cha kila mwanamme ni Kristo. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo wanaume, tafadhali usifikiri wewe unaweza kuamua upendavyo. Bosi wako ni Yesu. Tunapozungumza katika mambo ya ndoa, bosi wako ni Yesu. Yeye ndiye kichwa chako. Lazima umsikize yeye, umtii yeye, umheshimu yeye. Na yeye akiwa ni ndio kichwa chako, hawezi kukufundisha tena uanze kumwona mwanamke huyu hafai, uanze kufikiri mwanamke huyu, oh, hata ninamwona vibaya, uanze kufikiri mwanamke huyu nilikosea kuchagua. Hapana, Yesu akitawala maisha yako, akiwa ndio kichwa chako, hawezi, yani utaendelea kuhakikisha kwamba unawajibika kwa mke wako na kwa familia yako. Kwa hiyo mara nyingi mwanamume akianza kuondoka chini ya mamlaka ya Yesu, kuna mwingine anayetawala maisha yake na shida zinazaliwa nyumbani. Ameacha Yesu. Ameacha Yesu. Lakini pia amezungumza kichwa cha kila mwanamke ni nani jamani? Kichwa cha kila mwanamke ni nani?
Ni mume.
Mme. Kuna miaka hii inazaliwa ya siasa nyingi na kelele za usawa zinazoingia katika dunia yetu. Kwa njia fulani ni sawa, lakini kwa njia fulani inapitiza kiasi. Mwanamke kichwa chake au bosi wake ni mume. Ni kweli wanakuwa aina mbele ya Yesu, hata mbele ya Yesu anazungumza hakuna mke au hakuna mume. Lakini unapofika katika swala la ndoa, kichwa cha mume cha kila mwanamke ni mume wako. Ukianza kwenda juu ya mume wako, matatizo yatatokea, shida zitapatikana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unajitiisha. Nimekuwa nikiwaambia wasichana nikiwafungisha ndoa, unapokubali huyu mwanamume kuwa mume wako, maana yake unajitiisha chini ya mikono yake. Na ndio maana naagiza, enyi wanaume watiini waume, wanawake watiini waume zenu katika kila jambo. Maana yake ni vizuri umsikilize mume wako, yeye ndio kichwa chako. Hiyo ni neno la Mungu jamani. Haya mambo mengine ya feministi na mausawa wa binadamu na demokrasia na nini ni siasa za dunia, siasa za dunia. Na kwa njia fulani kama nasema naweza nikazikubali, kwa sababu wakati mwingine wanaume kama nilivyosema wanaanza kutreat wanawake kwa njia ya kimila, si kwa neno la Mungu. Wamasai kule kwetu wanafundishwa mwanamke ni mtoto wako wa kwanza. Yaani anamtreat mke wake kama watoto wake. Hawezi kumsikiliza, hakubali mashauri yake, maana huyu ni mtoto wake namba moja. Halafu wanaozaa alizaa nao wanafuata ni watoto wake. Haiwezekani. Huyu ni mwenzi wako. Huwezi kusema kwamba huyu ni mtoto, hapana, ana mawazo, ana mafikira pia. Lakini sasa hiyo ni mila, kama nasema ni mila ambayo ni chanzo chake ni upagani tu, ambayo nilizungumza tayari. Mungu mwenye kuanzisha ndoa hajapanga hivyo. Ni upagani tu. Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamume wa Kimasai hawezi kusikiliza mwanamke hata siku moja. Anasema ni sawa sana watoto tu. Mtoto huyu ni mtoto huyu. Hawezi kumsikiliza, kubali mashauri yake, anahesabu ni mtoto wake, ni mtoto tu. Sasa ile nimesema ni mila ile na ni kabila, sio Biblia. Biblia inatuonyesha hivyo Kwamba kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Kwa maneno mengine, anahitaji kumsikiliza mume wake, anahitaji kumshirikisha mume wake, anahitaji kumtii mume wake. Kwa maneno mengine, nimekuwa nikisema mwanamke alitolewa ubavuni. Hata nimesema alitolewa ubavuni, maana yake ni mtu wa kuwa karibu nawe akusaidie. Hakutolewa kwenye viungo vya mikono, maana yake vya miguu, awe wa kukanyaga. Hapana. Kwa sababu ni sehemu ya mwili wako, ndio maana anahitaji kupendwa, ndio maana anahitaji kuthaminiwa. Na ndio maana hata Paulo anasema kwamba ni nani anayeuchukia mwili wake wakati wowote? Hakuna hata mmoja. Mtu mwenye wazimu tu aliyechanganyikiwa akili anaweza kuchukua kisu akaanza kujichoma mwenyewe. Tunasema huyu ni mwenda wazimu. Sasa kama mke ni sehemu ya mwili wake, inakuwaje mwanamume anapata kuchanganyikiwa mpaka anaanza kuchukua kisu kuchoma mke wake au hata mangumi? Haiwezekani. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Hii katika maisha ya Kikristo, katika maisha, katika imani haiwezekani hiyo. Kwa hiyo, lakini pia kichwa cha kila tumesema nani tena? Cha Kristo. Tulizungumza hapa kuna kama vitatu. Kichwa cha mme tumezungumza, kichwa cha mke tumezungumza, kichwa cha nani kingine? Cha Kristo imetajwa pale. Ni nani jamani? Ni Mungu. Kwa maana nyingine kwamba kumbe Mungu anahusika mpango ule wa ndoa. Yeye anakuwa kule, alafu Kristo mme, mme mke. Na kila mmoja akiwajibika mahali pake kwa ile mamlaka iliyoko juu yake, hakuna shida. Hakuna shida. Shida zinazaliwa ikiwa kila mtu anaacha. Kama nilivyosema, mwanamume akianza kutokumpenda Mungu, kutokumsikiza Yesu na kutokumtii Yesu, shida inazaliwa hata kwa wale walio chini yake. Taabu inakuwepo, matatizo yanatokea. Sawa sawa jameni. Anawajibika. Kwa hiyo Mungu halafu Kristo anawajibika kwa Mungu, mbele za Mungu. Anawajibika mbele za Mungu kutunza familia yake, kuongoza familia yake katika mambo ya Mungu na maisha ya kila siku, asijiepushe katika hilo. Halafu baada ya hapo kuna watoto. Yaani wa mwisho kule ni watoto. Watoto. Kama nasema ni ajabu kwamba hata Wamasai wakianza kufikiri kwamba mwanamke ni sawa na mtoto wake. Lakini kuna siku watoto wataondoka wote. Anayebaki ni nani? Ni mke. Ni mke. Atakaa na wewe. Atakaa na mimi siku zote. Kwa hiyo watoto watakuja na wanakuja wanapita na kwenda zao. Lakini mtabaki tena mlivyoanza watu wawili. Na hapo ndipo inahitajika kuwa hata balance pia. Ni kweli. Ni kweli kwamba najua wamama akianza kupata watoto wakati mwingine anaanza kusahau mume. Anaanza kusahau mume, anasahau, anafikiria, anaweka nguvu zake zote kwa watoto wake. Anafikiria watoto wake zaidi. Sasa mume anajisikia mpweke, anajisikia nafasi yake haipo tena. Mama yuko busy na watoto wake. Basi unajikuta huyu ameanza kukosa nafasi yake ndani ya nyumba. Na sasa ikitokea hivyo ndio kwa ulimwengu wa dhambi, ya watu wa dhambi, hata akirudi nyumbani ni kama hasikiki kama yeye ni sehemu ya familia. Ndio wengine anaamua anywe pombe kule, ajifurahishe, afike alale tu, kwa sababu sasa ni kama anasikia nyumbani hahitajiki wala hatakiwi. Kwa hiyo ni muhimu kujua haya na ni muhimu sana kuweka gap katika ndoa ili zisiwepo mapungufu yoyote. Nadhani sijui kama ningeweza kumalizia hapa, ingawa nitaka kusema utaratibu wa familia au oda ya familia. Mungu ni Mungu wa utaratibu toka mwanzo. Ameweka taratibu katika mengi, yani Mungu ameweka taratibu katika mambo mengi sana. Nikifundisha juu ya uongozi nimezungumza Mungu ni Mungu wa utaratibu, ameweka uongozi kwa sababu ya kuwepo taratibu. Na yeye ni Mungu wa utaratibu. Na kwa hiyo hata katika ndoa ameweka taratibu. Ameweka utaratibu ili nyumba, ndoa, familia iwe na maendeleo, basi tuwe na utaratibu ambao Mungu ameutoa katika neno lake. Wajibu wa mme wake, wajibu wa mme kwa mke wake, kumpenda mke wake, Waefeso 5:25. Ameumbwa kupendwa, Wakolosai 3 mstari wa 20. Lakini kulindwa, mwanamke anahitaji ulinzi, wanajisikia salama akiwepo mwanamume. Upendo wa Mungu unampa kujitoa kwa mke wake, hata kumhudumia Kumtunza, manake Mungu akitujaza upendo tunakuwa tayari kujitoa kwa wake zetu na kuwatunza. Kulisha, mume ni kumtunza mke wake, kumlisha, kumtoa mahitaji, apende nafsi yake, ampende kama nafsi yake anajipenda, aonyeshe mamlaka kwa unyenyekevu, akae chini ya mamlaka ya Kristo na kumpa heshima mke kama chombo dhaifu. Nimegusagusa haya ni kama sehemu ya wajibu wa mme. Wajibu wa mme ni kwamba anahitaji kujitoa kwa Yesu na anahitaji kuwa mlinzi wa familia, na wanajisikia salama wa mama akiwa mwanaume, lakini pia akimpenda Mungu, upendo ule unatoka kwa Mungu unaenda unamfanya ajitoe hata kwa mke wake na hata kumhudumia na kumtunza, kumlisha, kutoa mahitaji yake, apende kama nafsi yake, na pia aonyeshe mamlaka kwa unyenyekevu, akae chini ya mamlaka ya Kristo na kumpa heshima kama chombo ambacho hakina uwezo. Kwa hiyo mme akikaa sawasawa kwa Kristo anaweza sasa kutimiza majukumu yake kwa mke wake kama ambavyo nimesema tayari, kwa sababu Yesu ndiyo kichwa cha familia. Mniambie namaliza saa ngapi? Maana mimi naweza nikaendelea mpaka kesho.
Maswali ndio yatachukua muda.
Tumalizie hapa mara moja. Haya, nimalize wajibu wa mke alafu tumalizie hapa. Wajibu wa mke kwa mme, Waefeso 5:22 na Wakolosai 3:18. Huyu ni mke kwa mme wake. Waefeso 5:22, Wakolosai 3:18, Petro ya kwanza 3 mstari wa kwanza. Yote haya yanazungumza juu ya wajibu wa mke kwa mme wake. Tunasoma hapa kuna utii, maana yake kujitiisha kwa mme. Anajiweka chini ya mme. Anaagizwa kuwa mtiifu katika kila jambo, katika kila jambo, labda tu swala la imani basi, lakini mambo mengine akubali. Bila shaka mke anapopendwa naye anajitiisha kwa mmewe. Yaani wakati mwingine ikiwa mme anampenda mke wake, huyu mke hatalazimishwa kujitiisha, anajitiisha kwa mme. Aishi chini ya mamlaka ya mmewe, akiwajibika kwake mme wake. Asipofanya hivyo shida zitazaliwa asipotii mme wake. Petro ameshauri wanawake wa wakati ule ya kwamba hata yale mapambo ya kuvutia ambayo anawashauri kwamba roho ya upole, roho ya utulivu, anapojipamba na ile roho ya upole na roho ya utulivu inatosha kuwamvuta mme wake, hata yule ambaye ana mme asiokoka apate kuokoka kwa sababu ya tabia ya upendo na upole alionao kwa mme wake. Petro anashauri hapo, na mara nyingine hapo haitazami sana miaka, wengi wametazama tu ni mapambo yale ya nje, mambo ya kusuka nywele, watu wanazungumza hayo zaidi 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 hayo, lakini sio peke yake. Hasa shabaha ya Petro ilikuwa ni kwamba wanawake walifikiri wakijitengeneza vizuri sana, hii itawasaidia wakubalike kwa waume zao na itampendeza Bwana. Sasa aliwapa mashauri hapo kwamba mapambo yanayovuta mwanamume huyu ni ule upole na unyenyekevu ndani. Yalikuwa ni mashauri, lakini sasa watu wengine sana wamegeuza, imekuwa kama sheria, wanapiga wanawake kwa sheria hizo. Hapana, ilikuwa ni ushauri unatolewa kwamba roho ya upole itamvuta hata huyu mwanamume bila kuhubiriwa. Akijipamba nje tu bila roho ya upole haitamsaidia. Na nimekuwa nikizungumza zaidi kila mara kwamba Mungu ametengeneza mwanamke, yeye ni kama pambo, anapaswa kujipamba, aonekane mrembo, aonekane mzuri. Hiyo ndio hali ametengenezwa nayo, na nitakuonyesha Mungu amemtengeneza hivyo. Wanawake hawashibi nguo. Nasema kweli wa mama, kila mtindo unakuja. Ni kweli, ni kweli.
Kila ikija ile lazima apate na ile na ile. Wakati mwingine anavaa mara moja na acha anaweka pembeni, na ingine hivyo hivyo. Ndivyo wameumbwa hivyo, wala usihangaike, usipate tabu. Hivyo ndio hali yao. Mungu amewatengeneza hivyo, wajipambe, waonekane vizuri, waonekane wasafi, eh? Lakini ndio inachangia kuvutwa kwa kumvuta mme, lakini bado akijipamba vizuri bila upole na unyenyekevu haina maana yoyote. Ni kama inavyoandikwa katika Mithali, kama ilivyo pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, Ni kama mwanamke mzuri mgomvi. Nguruwe ukimweka pete ya dhahabu hata inang'aa. Pete ya dhahabu ni hela ndogo, ya pesa nyingi sana, lakini yeye atajali kama kuna uzuri hapa ndani. Wakati ukifika atapeleka hilo lipua lake kwenye matope, anachafua hiyo dhahabu yote inachafuka. Ndivyo mwanamke angekuwa hata mrembo kiasi gani, urembo wake hautasaidia, unachafuliwa na kutokutii kwake na kutokunyenyekea kwake. Mchungaji wangu mmoja alikuwa anahubiria wanandoa, anasema msichana ukisha kuolewa, mwanamume anahangaika kupata mwanamume, akisha kumpata mwanamke, akisha kumpata mwanamke na urembo wake, sasa amekuja nyumbani kwake, ameupata urembo. Sasa kinachofuata ni huduma. Hata kana kula urembo, hata kana shindwa siku zote naangalia uzuri wa mwanamke yule, anahitaji ugali pia, anahitaji huduma iwemo ndani ya ile nyumba, maana uzuri wake ameupata upo ndani ya nyumba yake. Sasa kinachofuata ni huduma. Sasa ahudumie, afanye hiyo, atii, awe mnyenyekevu, awe na wajibu wa kutimiza katika nyumba yake. Kwa hiyo ni wajibu huo ufanyike katika kwa mwanamke, akiwajibika kwa mume wake katika roho ya upole na roho ya utulivu ambayo Petro ameshauri. Na akifanya hivyo anasema halazimishi, maana yake anawajibika kufanya hivyo. Na mume anaambiwa atampa heshima mke kama mtu ambaye ni mdhaifu. Kila mwanamke mwenye akili, imeandikwa pale, huijenga nyumba yake, imeandikwa katika Mithali, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Esther alivyoenda kwa mume wake kama mfalme, kumpa mume tendo la ndoa, na nadhani naweza nikaishia hapo. Yaani ni kwamba hata unaona Esther, ingawa alikuwa ni malikia, alikuwa ni mke wa mfalme, lakini alijua mume wake ni mfalme. Kwa hiyo hata alipokuwa amepata shida kueleza, hakwenda tu pale na kushika kiunoni. Sasa unaona watu wangu wanahangaika, wamehukumiwa adhabu. Alikuwa mwenye akili kubwa sana. Mfalme akiona vema jioni aje nyumbani kwa chakula cha jioni. Unaweza kujiuliza kwani alikuwa anakula wapi? Sasa wale ni wafalme. Yule mwanamke naye alikuwa na kasri yake, yani ikulu yake, anakaa kuna watumishi wake. Mfalme naye anakaa na ikulu yake kule. Kwa hiyo wakati mwingine kwa wakati ambao anapanga yeye mfalme anaweza kumtembelea mke wake, lakini haikuwepo kila wakati. Na ukisoma maandiko vizuri, anasema sasa yapata mwezi mzima sijaitwa. Manake hakuwa anaenda kila wakati. Kwa hiyo anapoenda ili apeleke shida yake, ilikuwa lazima atafute nafasi ya kibali cha kwenda kumuona huyo mfalme, hata kama ni mume wake. Kwa lugha nyingine, Esther alitambua ingawa yule ni mume wangu, lakini yule ni mfalme, ni mkubwa, siwezi kwenda ovyo ovyo mbele yake. Kwa hiyo ndio maana ikabidi hata aombe na kufunga ili Mungu ampe kibali cha kwenda kwa huyo mfalme, ingawa ni mmewe. Angetumia tu ile jeuri kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, nitaenda tu saa yote nitazungumza naye, angechinjwa. Sheria ya Wamedi ilikuwa ni kwamba ukienda ovyo ovyo, hata kama ni mke wako unafanya nini? Kata shingo mara moja mpaka umepata fimbo ya dhahabu. Kwa hiyo mwanamke huyo akatumia akili kubwa, anasema tafadhali mfalme akiona vyema aje nyumbani kwa chakula cha jioni tupate kula pamoja. Nitakuja. Kwa hiyo akarudi akamwambia watumishi wake wote waandae chakula vizuri sana, na akafika kule kwa chakula. Alipokuwa anakula kile chakula akasema, oh, mke wangu, ndio maana nilikuoa, sema hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Sasa akaanza kueleza mahitaji aliyokuwa nayo. Kabla hapo akasema kesho nije tena. Kwa lugha nyingine anajaribu kutengeneza mazingira ili huyu mume anampa heshima yake, kwa sababu kwanza ni mfalme, ana heshima katikati ya jamii, anaheshimiwa na watu, hata muingizia maneno ovyo ovyo bila utaratibu mzuri. Lazima atengeneze mazingira ya kueleza mahitaji yake. Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo imeona anatengeneza mazingira yale, na matokeo yake alipotengeneza mazingira hayo, alipokuja kueleza mahitaji yake, alisikilizwa, akitambua yule ni mfalme na ni mtu mwenye mamlaka na ni mtu mkubwa. Kwa sababu hiyo mke asisahau hayo ya kwamba mume wake ndio ni mume wake sawa, lakini pia anastahili heshima, anastahili kuheshimika. Nimalize kwa kusema wajibu wa pande zote mbili. Kuna mambo kama 6 hivi, nitasema tu haraka haraka. Mwanzo kuandika. Kusaidiana ni wajibu wa pande zote mbili. Kusaidiana kama ambavyo tumesema tayari katika Mhubiri 4:10. Ni wajibu wetu sisi sote kusaidiana katika mambo ya kimwili na ya kiroho. Yaani si mmoja tu anaweza kusaidia. Tunasaidiana sisi wote pamoja. Na kimila za Kiafrika, mwanamume hawezi kufanya kazi za jikoni. Hiyo ni Kiafrika. Na tena katika kabila langu hasa kule Wasukuma ndugu zangu, yani hata kama ni mtoto mdogo, mwanadamu ni mwanaume, hawezi kuondoa vyombo vya kulia, vyungu kuvipeleka jikoni. Yani anaambia yeye ni mwanaume asifanye vitu vya kike. Hiyo ni ukoloni. Mama amepika, mama amehangaika na jiko, na huyu ni mwanae, kupeleka vyumba tu vyombo vya kulia kule jikoni, anageuka mwanamume, mwanamke. Ataota mwanamke, bado anabaki ni mwanaume. Unaona mila mbovu za hizo kwamba huyu ni mama yake, wakati mwingine anahangaika peke yake, na hata huyu ni mtoto mdogo wa kiume hawezi kumsaidia mama yake. Hiyo haiwezi kukubalika. Yaani unatengeneza mtu ambaye eti yeye ni bosi yuko juu ya hayo. Hiyo haikubaliki. Haikubaliki. Tumfundishe huyu mtoto, huyu ni mama yako. Amehangaika toka asubuhi kukutengenezea ugali. Ameokota na kuni. Hii inaeleza kwa mazingira ya Kiafrika sasa. Amehangaika, amekatakata nyanya, amepika chakula, amehangaika masaa yote. Sasa anawaita kuja kula mle tu. Hata mtoto wa kiume hata kuondoa vyumba tu, vyombo mpaka mama aje na yeye yupo. Na wakati mwingine inafanyika hata kama kuna wasichana, kama hakuna wasichana, yani ni mama atafanya haya. Sasa hayo ni makosa. Ni wajibu wetu, tunasaidiana sisi sote. Jamani, Yesu asifiwe. Mazingira mnaishi ni kama maisha ya Ulaya. Niliona kwa mfano sasa hivi kule Ulaya wazungu nikienda, wakati mwingine naelewa. Mwanamke anaondoka anaenda kazini, mwanamume anaondoka anaenda kazini, mnakutana jioni wote na wote mmechoka. Kuna ubaya gani mimi nikimsaidia mke wangu kwanza kukatakata vitunguu na nyanya? Nitageuka kwa mwanamume? Mwanamke? Hapana. Ninamsaidia mke wangu kwa sababu ninampenda na ninamsaidia katika maisha yangu. Naye amechoka, kwani sana mwili? Kwani ni mashine? Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sote kusaidiana. Ninaizungumza hiyo. Sio kwamba sasa mimi nisione umuhimu hiyo. Ninachokisema kila wakati ubaya ni ile kuanza kudai. Kwa mfano wakati mwingine kwa desturi zetu na mila za Kiafrika, inafika mahali niliambiwa kule Ulaya, wanafika mahali wanasema, baba leo ni zamu yako kuosha vyombo. Hata watoto wanamwambia baba yao. Yaani wanapeana zamu ndani ya nyumba, leo ni zamu yao kupika, wewe ni zamu yako leo kuosha vyombo. Hapana, haiwezekani hiyo. Haiwezekani hiyo. Hiyo ni kubehave tabia mbaya. Lakini kusikia mimi ninataka kumsaidia mke wangu kwa sababu na yeye amechoka, amekesha kazini au anakuja jioni, kwani kuna ubaya gani mimi nikifanya kazi za jikoni au nikiandaa mazingira ili atakapokuja kutoka kazini tule mara moja mapema? Kuna shida gani? Kufanya hivyo kunanifanya mimi nigeuke kuwa mwanamke? Hapana. Hiyo ndio maana ya kusaidiana. Tuna wajibu sisi sote kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukristo ndio unafundisha hivyo. Nitajisikia kufanya hivyo kwa mke wangu si kwa sababu ati amenitawala. Maana hata kuna dhana hizo. Kuna dhana hizo kwamba yani fulani kabisa aliniambia Zakaria huyu siku moja juzi juzi kwa tunaongea, mtu mmoja alitembelea nyumbani kwake rafiki yake. Sasa sio akaona kuna mgeni, mama anahangaika peke yake jikoni kula, anahangaika kupika chakula ili mgeni ale, lakini sasa inakwenda watoto sasa wanaanza kusinzia ili mwisho watalala bila kuoga. Kwa hiyo yeye akaamua kujitoa kwenda kuwaosha watoto.
Alipoanza kuwaosha watoto wanatoka, yule rafiki akamwambia, yani ndugu yangu nimeshangaa sana. Kumbe mwanamke amekutawala namna hii kabisa. Unaosha watoto. Sasa si akili ya kawaida inasema mke wangu anahangaika chakula saa hiyo, watoto wanasinzia, sina nimsaidie kuwaosha watoto ili wasiale bila kula, hakikisha chakula kimeiva ili watakapomaliza chakula wale waende kulala. Kosa liko wapi? Lakini unaona maneno kama ya wanaume, wanafikiri wao hawawezi kusaidia mke wake, anaposaidia ni kama ametawaliwa. Na hiyo sio kweli. Hiyo si kweli hata kidogo. Ukristo unatufundisha sisi twaweza kusaidiana. Yesu asifiwe sana. Nachokisema tu ni ile kutaka kuanza kudai kwamba kama huko wazungu wanakaa nyumbani wanaanza kudai, baba, leo ni zamu yako kuosha vyombo. Hiyo tena imepitiliza. Afanye hiyo kwa upendo, kuona na mimi naweza nikahusika kusaidia familia yangu kama hawana mabano na mambo mengine. Maana kwa kweli it's not fair, haikai sawa. Yaani baba amekaa hapo, mke anahangaika peke yake, anasumbuka na hiki na mimi nimekaa tu, na wote mmetoka katika kuzalisha mali. Haiwezekani. Tutafute njia ya wote tunahitaji kusaidiana. Jamani, tuko pamoja? Wote tunahitaji kusaidiana, lakini katika upendo, bila kudai kwamba mimi nadai hali fulani kila mara. Maana kila mtu mmoja ana mahitaji, anahitaji msaada. Yaani kila mmoja anahitaji kuona msaada wa mwingine. Kusaidiana nilizungumza tayari mwanzoni, katika mambo ya rohoni, katika kazi, kuinuana na kutiana moyo. Hiyo tu tunahitaji. Lakini sote, jambo la pili, wote pande zote mbili tunahitaji kuvumiliana, maana sote tuna aina fulani ya udhaifu. Tunahitaji kuvumiliana. Utahitaji kuvumilia mume wako. Huyu ni si malaika, ni binadamu kabisa. Anaweza kuwa na madhaifu, anaweza kuwa na mapungufu. Kwa hiyo tunahitaji kuvumiliana katika madhaifu ya kibinadamu. Mwanamke anaweza kuwa na udhaifu wake kama mwanamke, lazima tuvumiliane, maana sisi sote tuna udhaifu aina mbalimbali. Na ndio maana tunda la uvumilivu linatakiwa. Na nimehubiri wakati fulani, nadhani nilihubiri si wapi, neno hili la kuvumilia. Nikasema usipovumilia basi, au ukishindwa kuvumilia mke wako, mume wako, nataka mke wako, mkeo awe kama unavyotaka, yani awe hana kasoro yoyote, uumbe wa kwako. Nataka kupata mwanamke ambaye hana kasoro kabisa, upungufu wowote, mwanaume umba wa kwako. Lakini mwanamke aliyeumbwa na Mungu ana pande mbili ya shilingi. Kuna uwezo na kuna madhaifu, na hayo lazima tuvumiliane. Yeyote, hata mwanaume ana uwezo fulani, kuna mambo mengine ni madhaifu, nahitaji tuvumiliane. Jamani, tuko pamoja? Tatu, sisi sote pande mbili tunahitaji kusameheana. Sote tunakosea, sote tunakosea. Mwanamume anaweza kukosea hata kama ni Mkristo, hata kama anakwenda wapi, anaweza kukosea. Kwa hiyo tunahitaji wote kusameheana. Si kweli kwamba anakosekana ni mwanamke tu, hapana, hata mwanamume anakosea, na tunahitaji wote kusameheana. Jambo la nne, aliniambia kwamba yani akawa anafundisha, nimsikia anafundisha, anasema kwani mtu ni moja, kwani upendo ni wa upande mmoja tu, kwamba ni mwanamume tu anataka, mwanamke tu ndiye anadai, adai, mbona unipendi siku hizi, mbona unifanyii siku hizi? Sina wewe pia ufanye, maana sisi sote tunapenda. Lakini unaweza kukuta wakati mwingine mwingine anadai kupita na yeye hatoi chochote kwa upande wa pili. Ni kama mtu mmoja tu ndio anapaswa kufanya. Wote tunapaswa kufanya pamoja, huyu anafanya hii na huyu anafanya hii. Jamani, tuko pamoja? Jambo la saba, tunahitaji wote kupendezana, yani kufanya kupendezana. Nimeweka na hata andiko hapa kwa Kolosai 7, samahani, Wakorintho wa kwanza 7:33 34. Tunahitaji wote kupendezana. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 7:33 34, anasema aliyooa hufanya bidii kumpendeza mke wake, na ndivyo hivyo aliyoolewa anapata kumpendeza mume wake. Kwa hiyo wote tunahitaji, yani uhakikishe kwamba jambo gani mume wangu analipenda, mke wangu analipenda. Wote tunahitaji kupendezana. Maana kama ambapo Paulo anafundisha akishauri kwamba aliyeoa lazima afanye bidii kumpendeza mke wake au ampendeze mume wake. Halafu kwa hiyo wote tunahitaji kupendezana. Jambo la saba, nadhani ndio mimi niliweka Oh, sawa. La saba, wote pamoja tunapaswa kuwa wazi, yani bila kuficha kitu. Uwazi ndio. Sisi wote tunatakiwa kuwa na uwazi, sio upande mmoja peke yake. Kuwa na uwazi, kila mtu anakuwa na uwazi, toa hisia zake, toa anavyosikia. Na mara nyingine wadada wakisema hisia zao, mume anasema na wewe mwanamke bwana una madai mengi. Hizo ndio hisia zake. Lazima tujali, tuone hicho ndicho hiyo hisia yake. Tufikirie haya, ile hisia anazozitoa. Lakini jambo la katika kuwa wazi hapa ndio nimeandika pia kupanga pamoja, hata kupanga pamoja mambo, fedha na kadhalika, yote tunahitaji kupanga kwa pamoja katika mambo mbalimbali. Lakini ya mwisho kabisa katika mambo ya kuzingatia katika nyumba yoyote ya Kikristo ni kuomba pamoja. Kuomba pamoja ni msingi. Kama mke na mme mnakuwa na wakati wa kuomba pamoja, hiyo ni ya muhimu sana. Lakini pia kuomba na watoto ni nzuri, lakini pamoja na nyinyi kama mke na mme kuna wakati wa kuomba pamoja ni nzuri. Kuombea ndoa yenu, kuombea uhusiano wenu ni ya muhimu sana. Lakini la pili, kusoma neno la Mungu kwa pamoja, kuwa na wakati wa namna hiyo wa ibada, kumwabudu Mungu ambaye mkiwa pamoja, hiyo pia ni jambo la muhimu sana katika ndoa na katika mafamilia ya watu wa Mungu. Itajenga mahusiano yenu na itasaidia shetani ashindwe, asipate kugawanya ndoa na kuidhoofisha. Kama nilivyosema, shetani anapiga vita sana ndoa miaka tuliyonayo, anashambulia sana ndoa. Na kwa sababu hiyo tunahitaji kukesha sana na kulinda na kuchukua ile misingi au silaha zinazosaidia tumshinde na tumpinge huyu anayetushambulia. Mungu awabariki, niwatakie baraka za Mungu kwa haya machache. Amina.
Amen.
Niruhusu maswali.
Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni Mungu uliyetupenda kabla hatujatokea duniani. Ulitengeneza mambo mema, uliweka mipango mizuri katika mambo ya ndoa, uliweka itifaki, uliweka protokoli ya ndoa ili amani, furaha na raha viendelee kupatikana katika ndoa zetu. Sasa Bwana, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Ona shauku ya watu hao waliona vema kwamba kuwepo mafundisho yanahitajika namna gani tukupendeze katika ndoa zetu, tufanye vema katika ndoa zetu. Baba, sasa utusaidie, kila mmoja msaidie Bwana, mahali pale anaposhindwa, mahali pale anapolemewa, mahali pale asipojua, mahali pale asipofahamu, mahali pale ambapo adui ameingilia. Yesu ukasaidie kila mmoja Bwana, asikie kufahamu ya kwamba wewe ndiwe chemichemi ya ufahamu wa kweli wa mambo ya ndoa. Mungu wetu, asante kwa mafundisho haya, asante kwa mwalimu wetu, asante kwa kila mmoja wetu. Zibariki ndoa za watu wako, hata za wale ambao hawapo mahali hapa Bwana, kwa sababu mbalimbali wameshikiliwa huko na kule. Roho Mtakatifu ukawafundishe watu wako. Asante kwa sababu utatusaidia tutembee.
Makofi.